Principles of God is power. God is power. Power. Power.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Kuhani wa Kifalme Jonathani, na Mungu amenipa neema katika uimbaji, lakini pia napenda kuhubiri pia. Lakini wewe ambao unanitazama, Mungu akubariki sana, kwa sababu kila mwanadamu unayemuona amepitia changamoto mbalimbali, na kuna kitu ambacho ningependa nikufahamishe katika mazingira ya kawaida ambayo wewe unayepitia changamoto au wewe ambao ulishapitia changamoto alafu kabaki kwenye midomo ya watu, basi nakutia moyo, Mungu akakusaidie, kwa sababu nataka ufahamu kitu hichi kwamba ukipata mwanadamu anayeweza kukusema vibaya katika kile ambacho unakipitia, basi yule anayekupa ripoti na wewe ambaye uko pembeni unasikiliza ile ripoti, basi ujue tu unaweza ukapiga tu mgongo namna hii, alafu akaendelea kukusema na wewe pia. Kama huyu ni mwanadamu mwenye tabia namna hiyo, basi jifunze kumwamini tu Mungu pekee, kwa sababu hata uwe na fedha inaweza isikutoshe, lakini hata ukiwa na mazingira ambayo yanaweza kufanya wewe ukahisi uko salama na ukawaona wengine sio chochote, kwa sababu kuna level na wewe ulikuwa wa kawaida, basi ukijua hizi principle utaishi salama na utakuwa unaweza kuwabariki na watu wengine. Na muomba Mungu kwamba uwe tu jasiri katika sehemu zote ambazo unafanya kazi kiuchumi na kuinua kipato chako, kwa sababu heshima ya mtu iko katika utukufu wa Mungu, lakini pia heshima ya mtu iko katika nguvu ya mali alizonazo, kwa sababu Mungu anasema amtumainie yeye, basi amefanyika kama kwenye mwamba ambao mwamba huo hata ikija gharika au chochote akiwezi kumtikisa huyo mtu. Basi ninakuombea usiwaamini watu na ukaweka akili yako mbele ya wale unaowaona kwamba ndio, lakini baadaye wanaweza kukuuliza sana, kwa sababu mimi naongea hapa ni moja ya mapito ambayo nimepitia, lakini kupitia hivyo nimejifunza ujasiri na kujiamini. Ninajiamini kwa sababu ninajua nina Mungu ambaye ananiwezesha katika kila jambo. Ndio maana hata ukiingia kwenye kazi zangu ukiweza kufuatilia, nimejaribu kufanya kazi ambazo zinahitaji fedha, lakini sina mtu nyuma yangu ambaye anaweza kunisapoti kusema nimekupa mtaji huu, lakini nina imani tu, imani yangu ndio mtaji wangu, na hiyo imani ndio inanifanya nikufundishe kwamba yule anayekusema vibaya na ukapata hiyo ripoti, anayekuletea hiyo habari au anayekusengenya wewe, ambaye unajua kabisa kuna mtu fulani anaweza akawa na kusema vibaya na akutakii mazuri, wakati anakupa ile ripoti, basi elewa ndani yangu mimi ninakupa siri. Wakati anakupa habari ya mtu mwingine, basi amini ya kwako pia kuna mahali wanakusema. Basi nataka ubadilike, nataka uwe jasiri, upange ratiba zako vizuri, uamke ukiwa unajiamini wewe ni simba, alafu utapita katikati yao, kwa sababu heshima ukiwa na maisha mazuri watu watakuheshimu. Ukiwa na jina fulani lenye heshima, wale ambao wanakudharau lazima watakuheshimu tu. Basi wekeza kwenye hichi, pambana kwa bidii, na mtu yeyote anayepambana kwa bidii hawezi kufa maskini. Mimi ukiniuliza kesho nitafanya nini, hapa tayari nina ratiba. Kwa hiyo sijapata muda mwingi sana kutafakari maisha ya mwanadamu mwingine na kuweza kujua mtu fulani yukoje. Hiyo sijaweka sana kipaumbele. Naweza nikakaa mahali na nisijue hata mazingira ya watu wakoje au mazingira ya huyu mtu ana jina gani. Hiyo ndo principle ambayo niko nayo. Kwa hiyo yule ambaye anakaa kwa ajili ya kunisema vibaya anajichosha, kwa sababu hata mimi nitapita karibu yake na nitapita tu salama, hawezi kunizuia. Mungu akubariki wewe unayenisikiliza. Shalom, shalom. Mungu wangu hawezi kukuacha. Barikiwa sana. Ni siku nyingine ya Jumanne, na ibariki popote utapoingia. Nataka ubarikiwe popote utapotembea. Wewe ni simba na kutabiria utafanikiwa katikati ya maadui zako. I love you.
Principles of God is power. God is power. Power. Power.